Yes, tuko Mlimani City. Mambo vipi vipi?
Poa sana, mambo kama kawa.
Kama kawa. Bwana, kitu ambacho wakifanya kwanza tuna support kununua album ya kwake Vanessa ya Money Monday kwa shilingi 10,000 hivi tunainunua, alafu anaisign up, tunapata naye interview moja kwa moja, right?
Ndio, asante. Yeah. Oyo, familia yangu ya ITV na nawaandikia wote.
Yes. Yes. The Base.
The Base ITV.
Yes, tunanunua album kama The Base kutoka ITV na anaiwekea sahihi yake yeye mwenyewe album ya kwake V Money Money Monday. Tena tutapiga naye interview kidogo kuhusiana na ngoma ambazo ziko humu ndani na wasanii ambao wamefanya nao pia. Eh bwana, hii album yetu tushanunua ya kwetu, au sio bwana? Hakikisha na wewe unapata kopi yako Money Monday kutoka kwake Vanessa Mdee. Mambo vipi vipi?
Poa poa za kawaida.
Kama kawa. Hongera sana kwa kazi nzuri.
Thank you, nashukuru sana.
Hapa album inauzwa shilingi 10,000. Hizi costumes zinauzwa bei gani?
Hizi 25,000, hizo 10,000, basi ndo bei utakapoikuta popote pale.
Mpaka sasa hivi mapokeo yapoje kwenye album ya Money Monday?
Namshukuru Mungu, mapokezi yamekuwa mazuri sana, lakini bado tuna kazi nyingi mbele yetu. Tuna kazi nyingi ya kusupport mziki ambayo ni inanunuliwa kihalali. Si unajua tena mtandaoni naona inapakuliwa sana kwa njia ambazo watu hawalipi, so for free. Inaniumiza mimi. So na support nyie pia kwa sababu mmenisupport mimi, na asanteni The Base ITV kwa kuja kuchukua copy original, na nawahamasisha watu wengine wafanye hivyo hivyo.
Hii album ina nyimbo ngapi na wasanii gani umewashirikisha?
Na nyimbo 17, nimewashirikisha wasanii wengi wa nyumbani wakubwa sana wakiwemo Tommy Flavour, Maua Sama kwenye wimbo wa Bounce, Joh Makini kwenye wimbo wa Pumzi ya Mwisho, Jux kwenye Juu, Jinako kwenye wimbo unaitwa Wet, Tafa kwenye wimbo unaitwa nini? Don't You Know? And then obviously kuna Cassper Nyovest, kuna KO, kuna Conscience, wimbo wake unaweza ku-unlock kwenye app. Alafu pia kuna nimemsahau nani? Mr. P kwenye Kisela.
Well, nice. Kwa hapa Bongo watu wanaanza kuzua katika hii platform ya CD. Vipi, kwa sababu wewe ni msanii mkubwa Afrika, watu wa nchi za Nigeria, Namibia, Ghana, South Africa wanawezaje kupata album yako?
Tarehe 1 February naenda Nigeria kusambaza CD pamoja na kufanya promo tour. Kwa hiyo itakuwa njia ya wao kuipata pia kwenye mfumo wa CD na kidijitali. Lakini hapa nyumbani kuna wakala wa Vimani watakuwepo nchini kote. Tutawatangaza rasmi kupitia mitandao ya kijamii pamoja na televisheni na radio.
Endeleeni kusupport ya album ya kwake ya Vanessa Money Monday kutoka kwake V Money, na hii inakwambiaje, hii album itakuwa ni zawadi kwa shabiki ambaye atatazama siku ya Jumatatu. Kwa hiyo ni kwa ajili ya mashabiki wa The Base, mashabiki wa V Money kutoka Mdee Music, au sio? Hongera sana.
Asante sana. God bless you guys. Nashukuru sana kwa support. Thank you.
This is me, not you. I just wanna make it up to you.
Tuko na mimimars hapa, mdogo wake na Vanessa Mdee ambayo siku ya leo yuko hapa Mlimani City kwa ajili ya uuzaji wa album yake ya Money Monday. Mambo vipi Mimi?
Poa sana, mambo.
Kama kaa umekuja kumsupport sister Mdee Music.
Fresh kabisa. Ah, lazima lazima kabisa.
Well, unaizungumzaje album ya Vanessa Mdee?
Ni album ambayo ametumia muda mwingi na kazi nyingi na ametumia nguvu nyingi. Kwa hiyo nashukuru kwamba hatimaye ameamua kuwapa watu waweze kusikiliza. Maana kwa muda mrefu kulikuwa kuna mvutano, alikuwa anafanya mabadiliko mengi, lakini kama tunavyojua yeye ni perfectionist tu, anataka kila kitu kiwe 100%. Kwa hiyo hatimaye ameweza kuitoa na nafurahi kwamba watu wataweza kuisikia pia. Sikujua kwanza kwamba hilo swala kwamba wanategemea aone kama atatusua, umenichekesha sana, lakini nadhani ni step kubwa, maanake wengi tumekuwa tukiwa kwenye mazoea ya kutoa singles kila siku na video, lakini album ina thamani. Album ni kitu kikubwa. Album ni gold ya mwanamuziki. Kwa hiyo nahisi kwamba atakuwa hata amewapa watu ule upeo wa kuweza kuona, okay, kumbe album bado zinauzika. Maana nadhani tulikuwa tunaogopa kwamba kutoa album sio kitu ambacho watu wanakipokea sana siku hizi. So kwa baada ya Mdee Music kutoa Money Mondays, naona kwamba watu nao watapata moyo wa kuweza kufanya hiyo pia.
Hapa ni Dar, mna mpango labda kwenda mikoa mingine, labda Arusha, Mwanza, Mbeya, kwenye mji tofauti tofauti katika kuuza album ya Money Monday?
Kwa sasa tutaachia watu wanunue kupitia Boomplay na hizo websites. Sasa hivi iko worldwide, iko iTunes, iko website zote, apps zote ambazo unaweza kudownload muziki, lakini Mungu akitujalia tutaweza kusogea mikoa mingine, maana hii sio kazi ndogo.
Tuizungumzie Natamani, imekuwa ni ngoma kubwa, inasikilizwa kwenye radio, inasikilizwa mtaani, inasikilizwa mpaka klabu, lakini video yake imechelewa. Kwa nini?
Sitamani kuwa nawe tena tena, na vile mi nimefundwa vyema nikavumilia kwa nawe.
Sitamani video inatoka wiki hii. Najua wewe umesubiri sana kwa muda mrefu Seven.
Unajua.
Najua sana na nilikuwa nataka kuifanya exclusive, lakini kila mtu ameshauliza, ameuliza, ameuliza. Kwa hiyo nimeona tu ni muda umefika tayari wa kuiachia, lakini bado sijui nitaiachiaje, lakini inatoka wiki ijayo.
Video imefanyika hapa Bongo au nje ya nchi?
Tunajua tena mi wa Bongo.
Msanii ambaye aliandika ile ngoma ataonekana kwenye video kutoka OMG.
Of course, Lunya yupo sana, amejaa tele.
Asante sana.
Asante sana Seven.
Ongeza vitamini nitoke sharp, ili wajue the way I love, the way I